Rais wa Madagascar Andry Rajoelina ameripotiwa kukimbilia nchini Ufaransa baada ya mfululizo wa maandamano ya wananchi wake yaliyodumu kwa takriban wiki 2 sasa, yakiongozwa na vijana wa kizazi cha Gen Z nchini humo. Kwa mujibu wa duru za kimataifa, maandamano hayo yamekuwa yakilalamikia ufisadi, umaskini na huduma duni za kijamii, ambapo taarifa kutoka nchini humo zinaeleza kuwa hali ya maandamano imekuwa ya kutisha zaidi siku ya jana Jumatatu, kufuatia shinikizo la wanajeshi walioungana na waandamanaji katika mji mkuu wa Antananarivo kuongeza shinikizo kwa serikali. Rais Rajoelina jana Jumatatu ameripotiwa kuondoka kwa ndege ya kijeshi ya Ufaransa baada ya kufikia makubaliano ya kisiasa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ingawa Ufaransa imesisitiza kuwa haiingilii mzozo wa ndani wa Madagascar. Chanzo kutoka chama kikuu cha upinzani nchini Madagascar kimeiambia BBC kwamba wanapanga kumfungulia mashtaka ya kumwondoa madarakani Rais Andry Rajoelina, wakimtuhumu kwa kuitelekeza ofisi yake. Mapambano ni kama yamekwisha, lakini si kwenye meza ya mazungumzo. Hapo ndipo hasa palipo na matamanio ya kubadili mfumo yanapoleta maana halisi, amenukuliwa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani. Chanzo kutoka Ikulu kimesema hotuba ya rais kwa taifa hilo ambayo ilipangwa kuanza jioni ya jana Jumatatu imeahirishwa kufuatia taarifa za rais wa taifa hilo kukimbia nchi yake. Kuondoka kwa rais kunatoa nafasi kwa kiongozi wa bunge kuchukua mamlaka ya rais hadi pale uchaguzi utakapoitishwa. Maelfu ya waandamanaji wameendelea kumiminika kwenye mitaa ya jiji la Antananarivo. Maelfu ya raia wa Madagascar wamekuwa wakiandamana katika maeneo mbalimbali ya nchi kwa zaidi ya wiki moja sasa, kwa kile kinachoelezwa kuwa wimbi kubwa zaidi la maandamano kuwahi kushuhudiwa nchini humo kwa kipindi cha zaidi ya miaka 15. Machafuko hayo yalianza Septemba 25 kutokana na ukosefu wa maji na umeme na yamegeuka kuwa maandamano ya nchi nzima kumtaka Rais Rajoelina ajiuzulu. Ofisi ya rais imewashutumu wanachama wa CAPSAT, kitengo cha jeshi ambacho kilimsaidia Rajoelina kuchukua madaraka mwaka 2009 kwa kujaribu kufanya mapinduzi mengine. Jenerali mwandamizi wa jeshi amesema kuwa vyombo vya usalama vinashirikiana kuhakikisha utulivu unaendelea nchini humo.